Kama malengo yako ni kupungua, ngoja nikumbushe kitu kimoja. Sawa? Hizi njia tano za kusaidia kupungua. Namba moja, asubuhi ukiamka usile. Sawa? Kunywa tu maji ya chumvi. Kunywa maji ya chumvi itakusaidia sana kusafisha tumbo lako na kujisikia uko vizuri, kwa sababu ukishaamka asubuhi ini lako linakuwa lishakupa nguvu, lakini wewe unahisi unahitaji chakula. So ipuuzie njaa ya asubuhi. Kitu kingine, anza kula baadaye. Tunasema kula saa 5, kula saa 6. Usiamke tu asubuhi na kula. Na ikitokea umeanza kula vyakula vyako vya mchana, kula vyakula ambavyo vi spike wa insulin. Unajua tunachofanya wengi tunakuwa nene kwa sababu tunakula kwenye muda mbaya, tunakosea muda wa kula. Nitakwambia kwa nini. Mtu anaamka asubuhi, anakula mayai, anakula parachichi. Vyote vitu ni healthy, anakula nyama, vyote vitu ni healthy, lakini amekula muda mbaya. So anza kula baadaye. Na unapoanza kula chakula chako, chakula cha kwanza kisiwe wanga. Sawa? Kiwe protein. Chagua chakula ambacho kispike wa insulin. Unaweza ukachagua nyama, unaweza ukachagua mayai, unaweza ukachagua supu, unaweza ukachagua parachichi. Sawa? Wanga kama miogo, sijui ugali wa miogo, wali, ugali, chapati, maandazi, hivi vyote achana navyo kama unataka kupungua. Sawa? Achana navyo. Sijui ugali wa nini, ugali wa muhogo, ugali wa mahindi, vyote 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 ni wanga, vyote vita spike wa insulin, vitakufanya ucrash baada ya muda usikie njaa tena sana. Okay? So kitu kingine kutembea ni muhimu. Kitu kingine ni kutembea ni muhimu sana. So tembea mara kwa mara. Sawa? Yeah. Tembea, tunafanya kitu tunasema fanya brisk walking. Tembea hatua moja kwa sekunde au hatua mbili kwa sekunde. Itakusaidia, usitembee tu taratibu. Okay, hii itakusaidia kukava eneo kubwa na kuchoma mafuta halisi, kwa sababu wakati unatembea unakutana mwili wako unapata oxygen ya kutosha, na oxygen na mafuta viendani. Tofauti na unavyokimbia, unakuwa una hevuta hewa haraka, unatoa hewa haraka, kitu ambacho akiruhusu oxygen kuzunguka vyema kwenye damu yako, kwenye system yako. Okay? Hivyo ni vitu vya msingi sana. Kitu kingine, kula mapema. Sawa? Kula mapema. Saa 2 usiache kula, usile baada ya saa 2, kula saa 1 mwisho chakula chako. Na epuka vyakula kama wali, ugali usiku au muda wowote, kwa sababu hivyo vitaendelea kupeleka kwenye cycle ya kutamani kula wanga, kula wanga, kula wanga. Na kama umegundua ile kabla unavyozidi kula wanga na unavyozidi kula wanga. Yaani ukila junks moja hata kipisi, basi utatamani kula tena and tena and tena and tena and tena. So ukitaka kuepuka hii cycle kabisa, ukitaka kuondoa ku reverse insulin resistance, anza na maji yako ya chumvi, anza kula baadaye, anza kula vyakula vyenye protini au ambavyo vipandisha na insulin kama parachichi, and ache vyakula ambavyo umezoea kula. Okay? Meal plan ni kwenda beyond, meal plan ni kwenda kinyume na wanavyo flow watu wengine. So haijalishi nani anapinga malengo yako, fanya unachotakiwa kukifanya hata kama hujisikii kufanya, na hiyo ndio siri ya mafanikio.